Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe ameongea na waandishi wa habari na kutamba kwa kiwango kikubwa baada ya kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ali Kamwe ametamba sana na kupiga kijembe ambacho wengi wametafsiri kwamba hichi kijembe kinakwenda kwa Feisal Salum Fei Toto ambaye ameondoka Yanga na kujiunga Azam FC. Lakini kingine, mashabiki wa Yanga wamempa milioni 1 ambayo alipigwa faini ili akalipe faini.
Nimetoka kuambia watu pale. Leo Yanga tulikuja hapa Benjamin Mkapa na assignment moja tu, kuwaonyesha watu wa football tofauti ya wavulana na wanaume. Tulikuja kuwaonyesha dakika 90 za leo tofauti ya wavulana na wanaume, na leo wanaume wameonekana Benjamin Mkapa. Tumefanya hivi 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 hivi. Hii haikuwa mechi ya Yanga na Azam peke yake, ilikuwa mechi ya Yanga na Azam na Azizi na mtu wake. Azizi na nani?
Na mtu wake.
Anajijua, na ninasema hivi, bado hajaona, ataona. Bado na watasema na mpaka waseme. Bwana, tumsikitie kidogo mtu wake Azizi. Anapitia mazito, tumsikitikie tena.
Ni mateso.
Ni mateso, ni mateso, na tutamtesa mpaka usiku wa manane.
Ni mateso.
Mpaka wapi? Usiku wa manane. Tutamtesa mpaka usiku wa manane. Lete maswali.
Kuna muda ulionekana baadhi ya wachezaji wa Azam ambao waliochezea Yanga wakifurahia kile ambacho mnakifanya.
Oislo Malisa kama mliona, alimfuata Yannick Bangala akamwambia Yannick Bangala, unaona hii? Hii inaitwa Young African Sports Club. Hii ndiyo klabu kubwa kuliko klabu zote Tanzania. Hii. Haya yaliyokuwa yanaendelea hapa, haya ndio kuiva kwa marage huko. Yataruka ruka tu. Yataruka ruka tu. Wanaume wanasubiri uwani yaive tuje tuyale, na tumeyala. Huyu mtu anaitwa Hashimu Ibwe yuko wapi? Jana kwenye ardhi alisimama akasema atanitafuta. Yuko wapi Hashimu? Hashimu ana subra.
Hii ni kama odi kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara.
Hii ni hodi, na sasa hivi wanayanga wenyewe unaweza ukauangalia msimamo wa ligi ukatabasamu, kwa sababu ndio uhalisia wanatakiwa uwe hivyo. Tumerudi pale juu. Sasa kutushusha pale, kutushusha pale ni nini?
Mateso.
Kutushusha pale.
Ni mateso.
Wanateseka sana.
Ali
Una Singida kesho kutwa. Lakini pia kwenye ligi una mtani.
Mechi ngumu hapa ni ya Singida Big Stars. Singida wana wachezaji wazuri kweli kweli. Wanaweza kutupa changamoto. Uliona kule mechi waliocheza kule Liti dhidi ya Mtani, ilibidi mpaka nikapigwa faini ya milioni 1. Yaani tuliwatetea Singida wote kama Watanzania, Singida wapate haki yao. Singida wana timu nzuri kweli kweli, ndio timu tunaihofia kwenye mechi inayofuatia. Ila kama tutafanikiwa kumfunga Singida inshallah, tukachukua alama 6 hizi mfululizo, hiyo mechi ya Novemba 5 hiyo pengine ndio inaweza ikawa Kamwe Day, tukaja na miwani tu hapa.
Selemani hao. Haya, wakina Selemani hao.
Tukaingia humo.
Ali, kwa vile umeligusia swala lile la faini, kuna wanayanga walijitokeza wanachanga.
Yes. Wamenikabidhi hapa wanayanga shilingi milioni 1, na walivyokuwa na mapendo zaidi wamenikabidhi milioni 1 na mzungu mmoja.
Na busu.
Na mzungu amenikisi mara mbili huku na huku. Mashallah. Kuna mtoto mmoja Mbagala anaitwa Majuma alishawahi kuliacha. Leo wataangalia live wanawake wa zamani, nimepata kisi la mzungu huku na huku. Tumsikitikie kidogo Mwajuma. Anapitia mazito kweli na atateseka mpaka siku wa manane.
Bwana Yao leo hajaonekana.
Yao bwana amepata injury kidogo ya enka. Na kwa sababu sisi tuna squad kubwa tukasema huyu Yao huyu tusimriski leo. Akaja akaumia zaidi tukamkosa kwenye mechi nyingi zinazofuatia huko mbele. Kwa hiyo mwalimu akamwambia, na hivyo Yao amelia sana ujue. Kuambiwa kwamba achezi leo, Yao kalia sana Aviki kule. Akaambiwa vumilia. Hii mechi ya leo Dickson Job anawamudu hawa. Amekuja tumeshinda vizuri. Sasa wanaokuja mbele wajue jeshi limo na linarudi. Jeshi limo na linarudi wanaokuja mbele huko. Yao yao.
Ali hatiki Azizi imejibu maswali yale magumu ambayo alikuwa anaulizwa juu ya ubora wake.
Azizi tuliwaambia sisi, hata msimu tuliwaambia sisi. Katikati ya uwanja mtu anaitwa Engineer Hersi Said, makofi kwake tafadhali. Engineer Hersi Said katikati ya uwanja aliangalia Yanga msimu uliopita ilivyokuwa, akapiga tathmini, akaona katikati ya uwanja kuna kavitsi kameondoka.
Sasa akaenda kuleta Ferrari.
Saa 8 usiku.
Ferrari huyo.
Tumetoa gari ya milioni 3.5 na ukibageni mpaka milioni 2,800,000 unachukua. Tumechukua Ferrari, gari ya thamani kweli kweli. Sasa hivi ukiangalia Yanga, Azam kapata goli la pili, alafu tumetulia tunawatazama, tuna hawa wataingia kwenye mfumo.
Sasa
Yule kipa wa Azam, yule kipa na uhakika ndio mchezaji pekee wa Azam sasa hizi anaongea na daktari. Mikono yote ya moto.
Na analaumiwa.
Azizi kamua.
Yote ya moto ile. Huwezi kumlaumu. Wenzako ashapitia hichi kitu. Sasa utamlaumu yule wakati kuna watu washavunjika mbavu hapa.
Vitu vya kawaida.
Mikono daktari vipi mikono yangu? Yule Azizi Ki ni mtu mbaya kweli kweli.
Oya, anataka akupe hongera Ali huyu.
Ah. Eh bana, kwema,
Kaja mwenyewe bwana.
Kaja mwenyewe.
hongera sana. Karibu sana.
Kaja mwenyewe, kaja mwenyewe.
Wewe ndugu yangu,
Pole pole mwanangu, pole.
Pole baba, pole pole.
wewe una timu nzuri sana.
Ndio.
Na timu yako inaweza kuifunga timu yote kwenye ligi kasoro Yanga.
Kasoro Yanga.
Timu yako ni nzuri na unaweza ukaifunga timu yote kasoro Yanga. Hivyo hizi hasira unazozipata leo hizi, wakija wale makolo kanda.
Leo lakini
Sawa eh? Sawa eh?
Mbona uongei?
Hawezi kuongea.
Selemani wakija.
Umepokea maagizo?
Mbona uongei?
Anapitia mateso makubwa. Tumsikitikieni kidogo.
Pole pole familia.
Pole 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 pole.
Basi basi. Basi basi.
Ali.
Analia analia analia.
Basi basi basi.
Pole pole.
Basi basi basi. Basi basi basi. Basi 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 basi. Basi basi basi.
Ali, Ali.
Basi mpisheni mpisheni mpisheni.
Basi.
Mpeni maji, mpeni maji huyo.
Poa.
Ali, Ali, kwa kumalizia uliwazungumzia
Atakuja kufa huyu shehe.
Siku sio zake.
Umri huu kaichaguaje Azam huyu?
Azam.
Bahati mbaya.
Eh? Alafu ujue huyu sura yake ukimtazama bado kijana mdogo tu.
Ali ni wapinzani na Azam.
Mateso anayopitia anamzeesha huyu.
Na ana chembe chembe za Yanga.
Eh.
Wewe unamshauri nini?
Azizi hayo.
Huyu anajua cha kufanya.
Sasa kwa kumalizia Ali, uliwazungumzia watani hapa.
Oh, niambie.
Watani kesho wana mchezo mkubwa wa AFL.
Sisi kama Young Africans Sports Club wiki mbili zilizopita walikuwa wanapita mitaani, baada waeleze timu yao ipo kwenye michuano, wanaeleza kwa nini Yanga hatumo.
Wapigwe jelo.
Wametutukana, wametufedhesha, wametukejeli wanavyoweza kukejeli, na sisi tunawatamkia live, uzalendo upo Kizimkazi tu.
Sasa.
Uzalendo upo wapi?
Ndio.
Kizimkazi. Uzalendo Kizimkazi. Kesho Mwarabu ikimpendeza afanye hivi.
Wapigwe jelo. Usiku wa manane. Usiku wa manane.
Selemani ageuzwe huyo.
Afanye hivi. Ikimpendeza Mwarabu kesho afanye hivi. Kama ambavyo wao walikuwa wanapita mtaani wakiitukana Yanga, wakiifedhesha Yanga, wakiikejeli Yanga, na sisi Yanga tunawaambia nchi hii uzalendo upo wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kizimkazi.
Basi kwenye football kila mtu apambane na hali yake.
Amsa, amsa, amsa kesho.
Kesho Mwarabu kama unanisikia, na hapa nizungumze Kiarabu, Mwarabu apate taarifa.
Kesho amsa. Warudi watoe mabango yao. Soshes.
Ya laitani khamsa.